Najua unajiuliza wapi tupo. Tulipo ni kwa Sheikh Ronaldo ambapo kunapatikana supu nzuri kabisa, supu ya nyama ya ng'ombe. Supu hii inaliwa, kawaida ya supu lazima ipate na kitu kilaini laini. Kunapatikana mikate ambayo haitumii mafuta, haichomwi kwa mafuta, ile mikate ambayo inaokwa. Lakini pia kuna chapati. Kwa wale ambao wapenzi wa supu waje hapa kwa mzee Ronaldo mkabala na Blata Matelefoni na Chwaya Classic Wear. Ukifika hapa utapata supu iliyo tamu na mwanana, ina viungo vyote. Supu ya mzee Ronaldo ni Mpemba mmoja, ana supu iliyokuwa matata, chumvi, ndimu, ukali wote unapatikana katika supu ya mzee Ronaldo. Unachelewa nini? Karibu hapa, karibu na roundabout, uje ujinywe supu mida ya jioni, inaanza saa 9 mpaka saa 9 usiku, saa 9 jioni mpaka saa 9 usiku. Karibuni, unachelewa nini? Mida ya jioni jioni, poza na supu, alafu ndo ukale. Usiku haitakiwi kula vyakula vizito, michango unaichosha. Kuja kwa mzee Ronaldo upate supu mwanana iliyo bora, udumishe viungo vya mwili. Sio kila siku wewe unakula wali unalala. Kuja kwa mzee Ronaldo upate supu iliyo nzuri. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.
Nawaomba wanamafia wote wafike karibu yangu ili nitoe huduma nadhifu zaidi, na nimejipanga. Nahitaji baada ya muda niwe endelevu, tuweze kusonga mbele. Kuna vitu vingine viko pembeni tutavitoa tena baada ya mwaka kumaliza, tutakuwa tuna vitu vingine zaidi na kuweza kuhakikisha kwamba watu wanaimarika zaidi.
Niko hapa kwenye supu kwa mzee Ronaldo. Jioni hii napata supu kwa mzee Ronaldo. Supu iliyokwenda shule, supu nzuri, supu inavutia. Mafia yote tazunguka supu kwa mzee Ronaldo. Unakunywa supu, yani roho inapenda. Unajisikia hata hela kulipa unalipa kihaki.
Kwa jina naitwa Ali Ngozi, ni maarufu tu hapa Mafia. Nipo kwa mzee Ronaldo hapa, tunapata supu. Ana supu moja ya ukweli sana ambayo ni supu ya ng'ombe, ambayo huyu bwana ni Mpemba. Ana supu moja ya Kipemba, kwa upande wa Mafia sisi tunaita supu ya Kipemba. Tunakula pamoja na mikate ipo hapa mizuri sana. Ana mikate ambayo mizuri sana bwana anapika. Ukichanganya na hii supu kwa muda huu wa jioni, kwa kweli ni moja amazing sana. Tunajivunia katika kijiwe hiki cha ulaji wa supu. Supu hii ni mzuri, unakula na chapati. Kuna chapati pale, lakini pia wengi wanakula na mikate. Kwa kifupi ni supu moja mzuri sana. Yaani hivyo yani.
Kwa majina naitwa Juma Chwaya, ni mfanya biashara wa eneo la Kilindoni hapa Mafia. Nafurahi kwa kupata muda mzuri huu kuzungumzia supu ya mzee Ronaldo hapa. Ni mzee wetu hapa maeneo ya Lizu. Huyu ni muuzaji wa supu pamoja na mikate pamoja na chapati. Sisi kama wadau wa wilaya ya Mafia eneo la Kilindoni tumekuwa na utaratibu jioni kuja kupata walau supu hapa. Supu ya mzee Ronaldo ni makini sana, pamoja na mikate ambayo haina mafuta, lakini pamoja na chapati. Kama sisi wadau tumefurahi kwa kuletea huduma hii karibu na kuweza kunufaika kwa mlo wa jioni pamoja na wenzangu. Wadau wengi wanashuka hapa wakitoka maeneo ya bichi, Kulungeni na sehemu mbalimbali kuweza kuja kupata supu. Supu hii ni supu adhimu kabisa ya Mr. Ronaldo. Kwa hiyo tunashukuru sana. Mr. Ronaldo anapatikana eneo la hapa roundabout Kilindoni, mkabala na Chwaya Classic Wear, karibu pia na Blata Matelefoni hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana na tumefarijika sana mzee Ronaldo kulichagua eneo hili kwa ajili ya kutupatia huduma hii. Tunashukuru na Mungu amzidishie pia kwa kutuongezea huduma mbalimbali kama alkasusu na vitu vingine.
Kwa majina naitwa Robson John, nikiwa maeneo ya roundabout hapa tukijipatia supu nzuri kutoka kwa bwana Ronaldo. Huyu ndo maarufu wa kutengeneza supu hapa wilayani Mafia. Huwezi kupata supu sehemu yoyote tofauti na hapa roundabout Mafia. Supu nzuri, kuna mikate mizuri ambayo tumejatengenezewa mafuta, kuna chapati nzuri, yani kuna kile kitafuno ambacho nakula moyo wenyewe una feel kutoka ndani ndani ya moyo yani. Kwa hiyo tunawakaribisha wote mje mtumie supu hapa kuanzia jioni, asubuhi, muda wote unapata supu safi. Kwa hiyo msiende sehemu yoyote tofauti na kwa Ronaldo. Huyu bwana Ronaldo ni maarufu, kwanza ni Mpemba na Wapemba asili yao ni chakula. Kwanza usafi, yani pako safi, unakula unamaliza unakunywa na maji yani. Kwa hiyo mambo ni vizuri. Jamani, hapa hakuna mbambamba wala mtu aibiwi yani. Ni kitu unakula yani wewe mwenyewe unafurahia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mje hapa maeneo ya roundabout, sio mbali sana, ndio mjini kwa Mafia, hakuna sehemu yoyote, roundabout ni moja tu.
Ukifika hapa ni opposite na Blata, pembeni yake kuna chwaya, yeye ndo anapatikana hapa. Ukiona tu kuna kabati, viti, basi ndio hapo kwa bwana Ronaldo. Karibuni sana. Unaweza tukamkaribisha na mwenzangu hapa na maana naye anatumia supu hapa, atawaambia utamu wake. Karibu bwana.
Kwa jina naitwa Malik Hoshi, nikiwa hapa napata supu kwa mzee Ronaldo. Ni supu yenye viwango vya 100%. Ni supu ambayo kama imekamilika, yenye ujazo vizuri, nyama zilizokamilika, unakula huku wakati unaridhika. Unaridhika vizuri, unapata supu, unapata mkate, mkate mtamu. Ni mkate ambao kwamba hauna mafuta, uliokamilika vizuri, tena unaupata kwa bei ya chini sana. Kwa hiyo wale ambao tu hawajawahi kufika hapa, basi waje na wao washuhudie hili jambo. Ni jambo la furaha, ni jambo la tunu kwetu. Tunashukuru na tunawakaribisha sana wafike hapa kwetu.
Naitwa Blata Matelefon. Napatikana hapa hapa Kinondoni Roundabout mkabala na Lizo Hotel. Tupo hapa kwa Sheronado tukiwa tunapata supu ya ng'ombe, supu ambayo iko vizuri sana. Yaani kiufupi swala la supu kwenye wilaya ya Mafia, Sheronado kaja kutatua tatizo hili. Tunapata supu ya uhakika, mikate mikavu, mikate haina mafuta na pia kuna chapati ambazo zimenyooka kiufupi. Yaani kwenye swala la supu, Sheronado tunampa big up sana. Iko vizuri sana supu yake. Mnakaribishwa sana kwa Sheronado. Hapa tu anapatikana hapa hapa pembeni ya duka langu kwa Blata Matelefon.
Chakula kizuri. Kwa matatizo yote ya njaa, kama mtu ana njaa anajisikia anataka chakula kizuri, afike hapa. Sio mbali, round about tu hapa. Afike. Mikate mizuri, supu mzuri.